Mama,
We vipi? Mama, mama, nani mama yako sasa? Mpuuzi nini? Punguza shobo.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Pole sana. Najua furaha yako na kiu yako kubwa ni kumwona anatimiza ndoto zake za masomo. Na hupaswi kuumia sana.
licha ya kumpotezea masomo yake, lakini kwa tatizo hili basi wangefukuzwa wengi. Anafukuzwa peke yake kwa sababu mimi maskini. Najua litakuwa jukumu langu tu hapa nyumbani, ukizingatia sina kazi, sina kibarua. Mwasi, vipi kuhusiana na majibu ya barua yangu nyumbani kwenu?
Maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza ni
Sasa tayari nimeshazaa naye. Kwa nini hutaki mama anirudie? Kwa nini hutaki amlee mtoto wake? Hali yako mwenyewe yuko tayari kumlea mtoto wake. Kwani una shida gani mama?
Hivi Mwasi, ni lini utanielewa mimi mama yako? Kuna mama mwingine utakuja kumsikiliza eh?
Sasa hayo mambo yanahusiana nini na mimi kurudiana na mzazi mwenzangu?
Ile familia naifahamu vizuri sana toka chimbuko lao mpaka sasa hivi. Kwa maana hiyo ile familia ni muflisi, ni mlango wa nane wale. Wale ukiingia tu, hata kama una mali zako unafilisika. Sasa sio familia ya kuishi nayo mwanangu. Angalia familia zingine, kuzaa nao sababu, kwani wangapi wanazaa na mwanamume alafu akalea mtoto wake eh? Sija kukataza mimi kama asilee mtoto wake, lakini sihitaji mimi wewe Mgaya akuoe. Kwa nini hutaki kunielewa Mwasi eh? Mimi ndo nimeshakataa kama mama yako, sitaki kuolewa na ile familia.
Mimi nimekuja sielewi, na shida ya pesa, na mpaka hivi unavyoona, yani sijui hata leo itakuwaje.
Da? Kama ndugu yangu unanitia uchungu sana na kukusikia hivi. Kwani ndugu yangu wewe mpaka lini utaishi maisha ya kuombaomba? Alafu wewe ni mwanaume, ukiacha wanaume wewe ni mkubwa pia. Eh? Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uachane nayo kabisa hayo mambo. Anyway, sio tatizo sababu mi ni ndugu yako na usiponiambia mimi kama ndugu yako nafikiri utamwambia nani? Lakini pia nisikulaumu sana kwa sababu watu wengine wanapokosa wanaenda kuiba, wewe unaamua kuomba kwa sababu tu umekosa. Na kupata na kukosa Mungu ndo anaipanga. Sawa sawa. Lakini unatakiwa utumie sana nguvu zako na akili yako ili mradi uweze kujipambania pia. Hapa kwa sasa hivi pesa sina, ila njoo kesho asubuhi mapema sana basi uje hapa, kwa sababu nategemea kutoka. Mi nitatoka mapema. Kama ukiniwahi basi nitakupatia, na kama utanikosa hapo basi nitamwachia shemeji yako atakupatia hicho kiasi.
Mimi niseme nashukuru, na nashukuru kwanza kwa kunipokea na kunisikiliza shida zangu, lakini pia ushauri wako ulioniambia nitaufanyia kazi.
Sawa, haina shida ndugu yangu, pamoja sana. Karibu. Mimi kukwambia ukweli ni haki yangu pia, au nimekosea? Usijisikie vibaya ndugu yangu, ila kwa wakati tunatakiwa tukumbushane, au sio?
kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. We mgaigai tuli.
Binti, hujambo?
Salama. Shikamoo.
Marhaba. Nimemkuta babako.
Hapana, alitoka mapema leo.
Unaweza ukajua alipoelekea? Basi sawa. Akija tutamwambia Mwasi alifika hapa, sawa?
Sawa, hamna shida.
Babako yupo?
Nauliza babako yupo? Umekuwa bubu huwezi kusema, si ndio? Sasa uongee, unyamaze, ufanye nini? Lakini akirudi mwambie hivi, nataka pesa yangu nikirudi tena niikute. Maana nyinyi mnajua kukaa tu, eh? Kujenga hamjui. Wakati mimi za kwangu naweka najinyima, nanunua kiwanja, nanunua tofali, nanunua mabati. Yeye kwake alikuwa analia chips. Sasa au ufunguo wangu hapa, aende akakodi chumba kwenye chips. Sawa?
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati.
Karibu baba.
Asante. Naona unaendelea na kazi. Biashara inaendaje?
Inaenda, labda ni kwa sababu unauza bei rahisi sana.
Kwani mpira mmoja shilingi ngapi?
Baba, nauza shilingi 2000 tu, lakini bado anaona ni hela kubwa.
Sawa. Mungu atakujalia.
Asante baba.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui.
Hodi.
Karibu shemeji.
Asante. Vipi, nimemkuta?
Ah, hapana, ndugu yako katoka, ila kuna maelekezo amenipa kuhusu huo mzigo. Amesema nikupe, lakini amesisitiza umpigie simu.
Siri ya baba,
Asante shemeji. Mimi niseme nashukuru. Lakini pia nakushukuruni nyote wawili kwa kujali matatizo yangu. Nitampigia simu.
Fanya hivyo shemeji.
Sawa.
Karibu.
Asante.
oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila
Unajua mambo ni magumu. Kila hatua unayoifanya Mungu anafungua, lakini wakati mwingine kwa kuchelewa basi ndio binadamu hatuna subira.
Unajua unanichekesha. Au mtoto wa kiume unasema mambo magumu, mimi mtoto wa kike inakuwaje? Chakalika. Ah. Baba mwenye nyumba huyo.
Naam mama mzazi.
Karibu.
Nikaribia.
Shikamoo.
Baba kwema?
Kwema.
Ndio hali zaidi.
Nzuri, baba mwenye nyumba zako mjini hapa.
Ndio maana yake.
Sawa.
Tarehe 30 najua kwamba ni kusimama mbele ya meza kubwa.
Usijali, hapa yenyewe nakuwa nakusubiria wewe nikupe mzigo wako tu niende na mambo yangu. Basi sina muda wa kupoteza. Ila ndo kama hizi hapa zihesabu. Sio shida zangu tena mzee wangu, si unajua tena.
Yaani wewe nakuelewa, yaani wewe ni gari la ufunguo na kwaka hapo hapo, sio la kusukuma kama akina.
Basi sawa baba.
Kushukuru na zaidi ya shukrani.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Ngoja. Leo nimekukuta. Sasa ninachokitaka ni pesa yangu. Kama hazipo leo na familia yako nje. No. Unashindwa na mwanamke huyu. Mwanaume na midevu yako.
Lakini baba,
nyamaza hapo hapo.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Tuaziendi neti mwanangu.
Bwana kusubiri bwana, na safari zangu bwana.
Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality. Mawazo ya baba nifike mbali na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule,
Kuishi tu mnajua. Sikia nyumba ya kupanga alifikia ni kupanga matofali. Alipanga fundi akajenga. Wewe umepangia usingizi. Nanga macho ya huruma eh. Ungenihurumia siku ile nikijenga ingefaa, lakini wakati na
kesho ikifika Mungu yupo.
mama nashukuru.
Haya baba, karibu tena.
Haya haya. Haya.
Siri ya baba naijua mie, chana chumia tumbo baba yako. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Mdogo wangu, inabidi uchangamke. Kila siku mtakuwa ni watu wa kudhalilika.
Oe, yani kuchangamka kivipi yani?
Angaika binti, kutwa kucha upo nyumbani, utapataje pesa? Ukizingatia hapa mjini pesa ndo kila kitu. Wewe ndugu yangu, kila siku unahangaika na mipira. Hii mipira itakusaidia nini mtoto wa kike wewe?
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Sawa. Sasa sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Kuna kijana amekuelewa sana. Tena wewe bwana ana maokoto hatari. Hivyo sasa ninavyokushauri, uwe naye. Maana wewe yani ukiwa naye, ukitoka naye tu anakupa keshi hapo hapo, wala hata sio mbabaifu. Yaani pesa kwake ni kitu cha kawaida tu. Sawa mdogo wangu.
Oe, mimi hizo pigo sifagilii. Alafu siku nyingine ukija hapo unaniambia hizo mambo.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti mwanangu,
Nazidi kuchanganyikiwa. Mshikaji kashakamatwa na mpaka hivi ninavyoongea na wewe yupo kwenye mikono ya askari. Sijui hatima yetu ni nini, kwa sababu kivyovyote vile bosi hawezi kutuelewa hata mara moja. Anachotaka yeye ni kazi yake tu na mzigo wake ufike salama. Sijui utakuwa na wazo gani kwenye hili.
Sikia bwana Zungu, mimi kuna binti huwa namuona anapita barabarani hapa, na huwa anapita anauza mipira.
Unahisi hawezi akatuchomesha ndugu yangu?
Zungu, niamini ninachokwambia. Alafu tukichukua ile mipira yake tukatia vile vitu vyetu mle, sawa, tukaweka, na kwa sababu washamzoea anauza mipira mtaani, hakuna atakayejua. Niamini bwana Zungu.
Njenje, hii project tumepoteza, lakini naamini unachokisema.
Naam.
Kwa hiyo sasa ninamuonaje?
Zungu, washa gari twende.
haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality. Mawazo ya baba nifike mbali na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba,
Unajua na mimi nitaanza kuuza kwa sababu naona biashara inalipa.
Ila baba
Ah.
siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
sio kazi rahisi lakini.
Siri ya baba naijua mie.
Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie, chana chumia tumbo baba yako. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba, ya baba. Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako,
Oa, ndo mwenyewe ndo huyo hapa.
masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina.
Anatufaa.
Siri ya baba naijua mie,
Nyie ni kina nani? Na mnataka nini kutoka kwangu?
Binti, kwanza shukuru umekutana na sisi, maana ni watu wema kwako, na tunataka kubadilisha maisha yako ikiwa utakubaliana kushirikiana na sisi kwenye majambo yetu.
Mipango gani hiyo?
Tuna mizigo yetu tunataka kuisambaza kila pande ya mkoa huu, na tumefanya tathmini tukaona wewe ndio mtu sahihi ambaye unaweza kufanya hiyo kazi.
Kivipi yani?
Mfungulieni.
siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti.
Halo Mwasi. Ndio. Yaani mimi Mbwela nilimtafuta ndio. Nikaonana naye. Ila yeye akaniambia nimtafute tena. Lakini nachoshukuru alinigia pesa kidogo na alinisaidia kupunguza sehemu ya kodi yangu. Ndio Mwasi. Yeye alisema nimtafute tena. Sijamtafuta. Tatizo yani simu ndo tatizo. Lakini pia hata nikipata simu mtu anakwambia hakuna vocha. Nitashukuru ukinitumia nauli. Nitashukuru.
Basi nitumie kwenye namba hii hii kabla jamaa hajaondoka. Ni nani niweze kutoa niende. Asante, asante. Poa, mtoto wa jambo lakini. Nitakuja tu kumuona, si unajua nauli. Nitakuja, nitakuja. Nitakuja. Haya.
Siri ya baba naijua mie, oya haraka tatu haziendi.
Yaani kila nikitafakari naona kama vile sijui nikupe jina gani. Sijui nikupe jina la punye au vipi. Umezingua sana. Yaani huo ni uzembe katika kazi. Alafu sasa mbaya zaidi nimeshakupa pesa yote. Bwana, fanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Sijui umenielewa? Ah, Mgaya. Karibu ndugu yangu. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi. Ndio hivyo bwana Mbwela. Nikaona niitikie wito wako kwa sababu ulisema nikutafute.
Ah, issue iliyokuwepo ndugu yangu ni juu ya swala lako la kazi.
Ndio.
Unajua Mgaya, wewe ni mtu mzima, au sio? Afu wewe mtoto wa kiume. Bila shaka unalijua hili jiji. Sio kila mtu ambaye unamuona anaendelea katika maisha yake akawa amepata tu kirahisi. Watu wameumiza kichwa, watu wanaumiza nguvu, watu wanaumiza miili yao kwa namna yoyote tu, ili mradi mtu afanikishe maisha yake na aweze kuihudumia familia yake. Sasa nataka nikupe mchongo, na kama utakuwa tayari kuingia katika hiyo kazi, mi naamini maisha yako yatabadilika sana. Ila hii kazi iwe siri yako, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji ujasiri, inahitaji kichwa, inahitaji pia ukatili kidogo. Kuna kazi ya kuuza viungo vya binadamu.
Sasa hapo mimi naanzaje hapo? Yaani mimi Mbwela mimi sasa.
Wewe tulia. Katika swala la kuanzaje, mimi najua na kupangilia vipi, sijui umenielewa, ila tu unatakiwa uwe na moyo wa kijasiri na ukubaliane nayo. Unajua katika maisha kila ambacho unachokifanya unatakiwa kwanza ukipende. Ukikipenda utakifanya kwa ufanisi zaidi, lakini ukiwa kama unajilazimisha tu, ukiwa mtu wa roporopo, basi unaweza kufeli. Kwa hiyo unataka tufanye hii kazi au unataka kuendelea na maisha ya kuombaomba na kuanza kuhangaika na kuteseka? Gamba, Gamba. Sasa huyu utakuwa naye katika kazi, kwa hiyo unatakiwa umsimamie katika hatua kila hatua mpaka aweze kuzoea. Sawa.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali.
Yente kibampani kibampize.
Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo
Oya mzee, sikia. Mpigie simu baba mwenye nyumba yako aje achukue chake. Mimi nimechoka makelele ya kishamba.
Ah. We Pinki we. We tangu lini ukalipa kodi kwenye nyumba hii? Alafu hebu niambie, hiyo hela yenyewe ya kodi wewe umetoa wapi?
Eh bro, muda unakwenda huu. Twende tukapige job sasa hii.
Ah, sawa. Nani, ongea na Adela hapo, atakupa namba ya mwenye nyumba. Yeah. Mchanganya.
haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Ah, inakuwaje blaza?
Safi.
Sister tumemkuta?
Ametoka ameenda kwenye mizunguko yake hapo.
Sasa siko na shida na mpira. Sasa kuna ligi ya vijana nataka wakacheze.
Ah, mpira.
Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Alafu ulibaki huu mmoja.
Kama bahati yetu au sio?
Ulibaki huu mmoja.
Ndio tuna ligi zetu za vijana.
Hapo basi.
Poa. Hamna noma bwana. Karibuni tena bwana.
Kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Kichana chumia tumbo baba yako, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Baba, mpira nilioweka chini ya uvungu uko wapi?
Yaani kama bahati tu. Nilikuwa nimekaa sina hili wala lile, sina pesa. Wakaja vijana wawili wanataka mpira wakachezee. Nikasema sio mbaya, Nikauza ule mpira. Nilivyouza nikasema sasa mbona huyu mtafutaji asubuhi akiamka atatokaje hapa? Nikaenda kununua vitafunwa hivi, unaona vitafunwa hivi. Sasa nisinywe chai peke yangu, na wewe mhangaikaji uliyebuni kuipata hiyo shilingi 2000 mwanangu. Nikasema nije tunywe wote chai. Asubuhi ili upate riziki mwanangu. Si unajua tena mwanangu.
Unaweza ukaniambia mpira umeuzia kina nani?
Kuna nini? Kwani mimi ni mara ya kwanza kuuza mpira mwanangu? Au kwenye huo mpira kuna kitu gani hapa?
Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu. Siri ya baba,
Mshua.
Umeleta pesa mzigo uliobaki?
Hapana. Kuna
Toa kwanza pesa, hao mengine tutazungumza. Na kama una mazungumzo mengi, nitakupatia peni na daftari. Utaandika mambo yote ambayo utakuongea na mimi, kisha nitayasoma pale ambapo utakapoondoka. Toa pesa.
siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri
Nisikilize. Itakubidi unisubiri hapo ili mimi nikafanye hiyo shughuli. Na kama itatokea nimechelewa ndani ya dakika 30, itakubidi unifuate. Labda pengine nimeingia kwenye mtego wa raia.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa.
haujui, haujui maisha nayoishi baba yako.
Oa Zumba. Zumba. Zumba.
Wewe nani mwanamua kelele? Nyumbani kwa watu saizi makelele ya nini yani? Una shida gani? Sema. Wewe bwana, wewe nani bwana, unakuja nyumbani kwa watu, unakuja tu unapiga kelele, shida nini?
Ah, Zumba. Mimi rafiki yako Samiri. Kwa unamaanisha umeshanisahau mwanangu?
Sasa wewe kama Samiri kama nani sasa wewe unataka nini majumbani kwa watu? Kwa nini usikae kwenu huko ukatulia, kwenu ukakaa ukatulia? Jua kali saizi. Utupue jini mwanguko udondoke chini unatafuta tu balaa, shida nini?
Kwa mimi kuja hapa ni ubaya jamani.
Sema shida yako nini? Ongea.
Najua wewe waga ni kilomolomo kidogo. Kila palopo. Kama bakuli la pombe. Lakini mimi nimeagizwa na dadako kule, nimekutana naye. Sasa akaniambia alisahau kukwambia umwangalie humu ndani mtoto.
Ah, kumbe udogo uko ndani. Sasa yeye kwa nini anatoka afu mimi ananiambia? Ndio mimi niko nimeenda uwani kidogo kujisaidia. Sasa kwa nini asingeniita mimi hapa kaniambia mimi natoka, ningekaa hapa nje ningemlinda. Ja kama mimi ningeondoka juu kwa juu kule ingekuwaje? Angeniita akaniambia kwa nini sana kutuma wewe kama nani amekutuma wewe bwana?
Sikilize Zumba. Alisahau, ndio maana kaniagiza nje nikwambie. Na kama angekumbuka lazima angekwambia tu wewe mwenyewe. Au kuna lingine?
Hamna. Afu ile sasa hivi ndio picha inakuja kuja. Mbona siku hizi kama umekuwa shehe hivi? Vipi mambo yetu upigi? Eh? Alafu sasa hivi kuna kitu kipya huko kinaitwa kinego.
Kinigu?
Kikali iko yani ukipiga kimoja basi inakuwa kina testi mdabuko, ni mdabuko. Ukinywa kidogo tu bwanangu unalewa haraka. Ndani vipo. Kakuletea kidogo.
Zumba. Mimi mambo ya ushehena nishaacha. Yaani hivyo vitu sasa hivi situmii. Unajua kitu unachokizungumza wewe kwamba unaona kama picha picha hivi uelewi. Wanasema siku zote ukiona picha ndio uhalisia wa tukio lenyewe. Mimi nishaacha hizo pigo.
Haina shida, oshika ndani, oshika ndani, osh kulumana bafeto kwala oshika ndani.
Oshkangani.
Oshika ndani. Iko imeisha, wewe nenda.
Basi. Uwe makini eh?
Ah, wewe nenda bwana. Haina shida, dogo wewe namlinda. Kwa hiyo mwenyewe nimepitia mgambo VETA JKT mpaka ni huko kote mafunzo hadi ya furniture nimesoma.
Oya vipi? Oya.
Vipi? Ah. Sema wewe mjinga wewe. Unajua watu usumbufu unajua. Sio tumepumzika tumelala hapa tumepumzika zetu. Mbona unasumbua? Maana yake nini sasa?
Samahani. Wapi naweza nikapata pombe? Kwa maana na rosto nyingi sana.
Ah? Ah. Sasa ujue kuna mama mmoja hivi yuko chini pale. Kuna mama anauza za kupima zile. Zile za kupima. Anaitwa Mama Niue, yuko chini pale. Na anauza kinigu. Sio unajua kinigu wewe. Kidogo tu nalewa haraka. Sa. Yaani hiyo hatari. Una eh? Wacha. Wewe. Aya.
Endea basi.
Mwe jamani. Leo nikanunue mipombe ya yote hii. Ha? Yaani mimi yote nikanunue pombe. Leo mbona kujumwa anasema wenyewe yani leo unakunywa mpaka unagaragara. Yaani mwanangu unagaragara. Mimi yangu unagaragara kusala choni nagaragara. Yaani ndio unakunywa pombe hapo. Unakunywa pombe mpaka tunamwaga hapo uwanjani. Na ule mtu anaumwagilia pombe kesho ukiamka asubuhi umelewa unamwaga mwaga pombe na kunywa. Unisubiri hapa au?
Haina shida, mimi nakusubiri.
Ah. Sasa hapo ni wapi huku au huku?
Wewe ndio mwenyeji sasa ndugu yangu.
Ah, subiri, wana pita shortcut. Wewe subiri hapo hapo, subiri. Wewe subiri tu hapo. Usiende mbali, usitoke.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba
Sasa itakuwaje nisipopata huu mpira? Hawa majamaa hawawezi kunielewa. Ngoja nitafute njia.
siri ya baba, haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, Maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tu.
Vipi tena msela, kulikoni? Maana wasela wa siku hizi jau sana. Kulikoni mwenzangu, unalia? Shida nini? Au ndo unalilia mapenzi mwenzangu? Ndo ushaachwa nini? Nicheke mimi, niongeze siku za kuishi. Natamani nimjue huyo mwamba aliyekuumiza. Maana sio kwa kulia huko ndugu yangu. Sijui amekushika wapi huyo mwamba mpaka unamlilia kiasi hiki. Maana ndugu yangu nakujua wewe ulivyo kavu kavu, lakini leo unatoa machozi kisa mapenzi. Kweli mapenzi shikamoo ndugu yangu. Hongera zake wewe mwamba aliyekutesa. Amekuchiti nini? Amekuchiti nini ndugu yangu? Umo tu mapenzi haya. Mapenzi noma ndugu yangu hadi wewe. Kajua ni sisi tu watoto tulioregea regea tunaopenda mahaba, tunaopenda mapenzi ya kitanga, kumbe hadi wewe msela mchizi boti unalia. Mama pole. Yangu macho.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, wanangu.
Huyu dogo anataka kutetea janja janja, na kunakoelekea atatufilisha michongo. Kwani hilo nalionaje Njenje?
Bosi, sielewi unamaanisha nini na nini kinaendelea.
Utaelewa tu. Wewe na Zungu ndio mlinithibitishia imara wa huyo binti na mkanihakikishia kwamba anaweza kaifanya kazi, lakini mambo yanaenda mrama. Sasa nisikilize, mnatakiwa kulisolve kabla mambo hayajawa vibaya, la sivyo wewe na Zungu mtawajibika badala yake.
Sawa.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, wanangu njoni tule karimati.
Mr. Kawaida sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Na kama yeye ndo kaongea maneno hayo, basi tupo kwenye hatari kubwa. Wewe unapajua kwa huyo mwanamke
Kwa unapajua. Na kama atakuwa ametoroka, sasa mimi na wazo.
wazo gani hilo Njenje?
Naona bora tutoroke ili tu save huu msala, maana ninavyomjua yule binti ni mjanja mjanja sana na tutakuta ameshasepa tu.
Njenje anaweza akawa anapata dharura au labda ana matatizo. Yeye pia ni binadamu. Hem, tuache kumwazia hivyo. Twende nyumbani kwao tukathibitishe.
Sawa.
Oya haraka tatu haziendi neti, wanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Haujui. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Karibuni.
Hatuna haja ya ukarimu wako. Tunachohitaji kutoka kwako ni kujibu maswali yetu.
Mzigo uko wapi? Na kama umeuza pesa ziko wapi?
Hivi unamjua mtu uliopanga kumdhulumu?
Oya wazee, nisikilizeni kwa umakini. Fanyeni kuondoka, alafu ifike jioni nitawapa majibu yote ya maswali mlioniuliza.
Sisi tunaenda, lakini tutakaporudi na kukosa majibu ya maswali yetu, tutakutana.
Mawazo ya baba nifike mbali na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Mgaya, hatuna muda wa kupoteza. Hatuwezi kumpeleka kwa bosi akiwa yuko hivi. Nataka tummalize kabisa.
Sasa si tumfunue hapa, tumfunue.
Hakuna haja ya kumfunua, tumalize kazi.
Sasa namuua na nini mimi?
Kila kitu hapa ni zana.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni.
Halo. Nini? Mtoto kapotea? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Sio kweli.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu.
Ingia.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri.
Sasa hizi bosi,
Mwenzako yuko wapi?
nimemwacha anafuatilia mzigo bosi.
Kwa nini mnahangaika na mambo ya kijinga? Hali ya kuwa mzigo na uhitaji. Ina maana Njenje, haujui kwamba mzigo unahitajika haraka ufike ofisini kwangu?
Nalifahamu hilo bosi.
Kwa hiyo kama unalifahamu unataka kucheza na mimi, si ndio? Nisikilize wewe. Kila kitu bidi kifanyike ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Tulifanikiwa kuona kwa yule binti Pinki. Amesema kwamba tumpe muda atakupa jibu kesho jioni.
What? Mpaka jioni? Nisikilize vizuri Njenje. Natoa masaa 48. Mzigo usipopatikana, Mtalipa kwa maisha yenu.
Lakini
Siri ya baba,
Unaweza ukaenda. Toka! Chizi we!
siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality. Mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo.
Mwanangu. Nitakuwa mama gani? Nimeshindwa kumlinda mwanangu mpaka akapotea. Uko wapi mwanangu? Sijui kama umekula ama hujala. Sitakiwi tena kubeba ujauzito kulingana na operation tatu nilizofanyiwa. Nimepata katoto wangu kapekee kabisa, mtoto wangu nayempenda, mtoto wangu kipenzi.
Mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu.
Mgaya, Mgaya,
Karibu.
sina haja ya karibu yako. Nimekuja kwa jambo moja tu. Kumbuka tulisha kukuambia kwamba hutokaa umiliki mali katika hii dunia. Utabaki kuwa maskini wa kutupwa. Ila naona unalazimisha eh?
Lakini
Hakuna cha lakini Mgaya. Wewe ni maskini. Inabidi ukubaliane na hiyo hali. Sasa ukiendelea, kitakachokukuta hutokaa uamini katika maisha yako. Nadhani umenielewa.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality. Mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai,
Ah, majamaa wataniua. Lazima nitafute ule mpira.
weya mgaigai tule tulale.
Waka njele dan. Walimu.
Tengi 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 tengi. Mjukuu wangu, ni kipi kinachokusibu?
Ni tamaa tu ya baba. Waliamua kuniua ili wapeleke viungo vyangu kwa bosi wao ili waepukane na umaskini.
Sasa ni wakati wako wa kwenda kulipa kisasi.
Samir. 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 Hujanionea mtoto wangu leo akipita mitaa ya huku kwenu?
Hapana Damwasi, kama nakumbuka wewe mwenyewe ndo uliniagiza nende nikamwambie Zumba amwangalie mwanao. Nilifika nyumbani kwako na kumweleza Zumba kwa kina kabisa ili amtizame mtoto kwa makini. Lakini baada ya pale nimerejea nyumbani mimi.
Basi mtoto wangu atakuwa amepotea Samiri. Mimi namtoa wapi mwanangu?
Haujui, haujui, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza ni
Najua unapitia maumivu kiasi gani. Hivi au watu ambao wamekufanyia unyama kama huu wamefikiria nini sasa? Hivi hawafikiri ni uchungu gani ambao uliupitia hospitali? Yaani mtu anakuja kukufanyia ushenzi tu, hajui kama unaumia.
Unajua nilisikia nampenda huyu mtoto. Nimemtunza kama mboni ya jicho langu. Mtoto wangu mimi. Nimekubali kuchanwa chanwa na visu mara tatu. Mtoto wa kwanza nimepoteza, wa pili na huyu pia. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani Mwasi mimi, mtoto wangu?
Hivi ungekuwa unajua ulivyoumia, sidhani kama wangekufanyia haya yote. Mimi hakuna kitu ambacho sikijui katika familia yenu. Nimekuwa rafiki, lakini sasa hivi ni zaidi ya rafiki. Naomba tusipoteze muda, naomba tuelekee kwa mwenyekiti upesi. Sawa eh? Haya.
Siri ya baba naijua mie, oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati, sawa we mwanangu, ila siri ya baba.
Baba.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Wenyewe.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Dada, habari yako?
Salama.
Karibuni, nawasikiliza.
Samahani dada yangu, nilikuwa na matatizo na nina shida na mwenyekiti, sijui nimemkuta.
Mwenyekiti hayupo, ameenda kijijini kwenye kikao cha dharura. Sijui mnaweza mkarudi kesho.
Sawa, tunashukuru.
Maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza ni
Damwasi, Damwasi. Mimi mdogo wako Samiri. Amka basi, niangalie. Angalia basi, fumbua macho hata mara ya mwisho. Amka basi, Mwasi. Jamani, msaada!
masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Weya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie, chana chumia tumbo baba yako. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Walete basi mpira wewe. Hapo anachukulia baridi. Walete basi mpira.
Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza niende mbali, familia.
Baba, umesahau ulichokifanya?
Siri ya baba naijua mie, siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri.
Damwasi, pole.
Samehe,
Naam dada.
namfikiria sana mtoto wangu, ni kumbukumbu ambazo haziwezi kuniisha kwenye akili yangu. Sijui mwanangu anapitia magumu kiasi gani huko alipo. Kiukweli naishiwa na nguvu, nimeshaanza kukata tamaa.
Damwasi, haupaswi kukata tamaa, haupaswi kupoteza matumaini.
Maana wewe umekuwa ukiniambia kwamba jasiri siku zote hawezi kuacha asili yake. Sasa kama leo hii utakata tamaa, basi huo msemo tena utakuwa hauna maana. Nyinyi mmekuwa wafariji sana kwangu, wewe pamoja na Zumba mmekuwa wafariji wakubwa. Hakuna wengine ambao wanaweza kunifariji zaidi yenu. Mamangu amefariki, bado namuhitaji, lakini nyinyi ndio mlikuwa wafariji wakubwa kwangu. Dada, upasi kukata tamaa dada. Mwasi, mimi naumia kwa hii hali ambayo unaipitia, lakini kumbuka Mungu hajawahi kumtupa mja wake.
Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu.
Bibi, mbona umeleta maeneo ya makaburi? Na hii ina maana gani?
Haya maeneo unayoyaona ndio asili ya nguvu zangu zilikotokea. Hivyo basi hata hizo nguvu nilizokugea ndio zimetokana na mizimu hii. Kwa hiyo baada ya muda huwa tunakuja kutoa kafara hapa.
Kafara? Na ni kafara aina gani?
Bado mapema sana mjukuu wangu. Utakapofika muda wake yote utayajua.
Siri ya baba, siri ya baba,
Mgaya vipi? Mbona sikuelewi? Nakupigia simu yangu nikiwa na bosi Mbwela na hujaweza kupokea simu yangu. Alafu sio kawaida yako kushindwa kupokea simu yangu. Kulikoni?
Ah. Yaani wewe Gamba wewe hujui tu. Yaani wewe hujui yani vitu vinavyonichanganya mimi. Maanake wewe ulivyonipa ule mzigo na ukaniambia nikauhifadhi. Eh? Nimeenda kuhifadhi vizuri kabisa. Na kwenda tena kwenda kuchukua. Cha ajabu ule mzigo umetoweka katika mazingira ya kichawi. Yaani mbona kabisa huu ni uchawi, yaani kabisa kwa sababu umeyayuka, yaani kabisa ni uchawi. Kitu ambacho mimi nashindwa hata kujielezea yani.
Yaani wewe pimbi kweli. Unataka kuniambia kwamba mzigo umepotea?
siri ya baba naijua mie, siri ya baba, siri ya baba, siri ya baba, siri ya baba.
Vipi huyu? Hao kaza kuchanganyikiwa.
Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Mamdogo. Mamdogo Hadija.
Mwasi, karibu. Karibu kae.
Hapana mama. Mimi siwezi kuingia ndani wala siwezi kukaa. Mama, mimi nina matatizo. Zimepita siku kadhaa mtoto wangu amepotea mama.
Nahitaji msaada wako mamangu. Sijui mwanangu kwenye hali gani. Sijui anakula au amelala, sijui chochote. Naomba unisaidie. Nisaidie nimpate mtoto wangu.
Kwa leo siwezi kukusaidia.
Kwa nini huwezi kunisaidia?
Sina nia mbaya kuwa kwamba sitokusaidia. Wewe nenda, utarudi kwa wakati mwingine, tutaelekea mtoni, nitakusaidia mwanangu. Huko ndo utapata fumbo lote la maisha yako.
Sawa mama.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu.
Nini? Unataka nini wewe?
Baba, kaza! Unalialia nini? We ni mtu mzima, acha umama.
Ni baba yako, ni baba yako eh.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti.
Baba. Shikamoo baba.
Ah, mahaba vipi?
Baba, najua nimekuangusha na mambo yanazidi kuwa magumu, sijui hata nitafanya nini.
Sikia mwanangu, unajua haya yote tunayoyapitia ni majaribu tu ya dunia. Hata hivyo kuna mambo mengi sana yanayoendelea, haupaswi kuyajua, ila ipo siku ikitakiwa kuyajua utayajua tu mwanangu.
Baba, lakini mimi si mwanao, si unaweza ukanieleza hivyo vitu sasa hivi?
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Hapa inahitaji jambo moja tu katika mawili ambayo unayo, ima pesa zangu au madawa yangu.
Oya haraka tatu haziendi neti.
Na kama hivyo vyote hauna, nitaondoka na uhai wako. Nataka pesa zangu, ima madawa yangu. Unasemaje wewe? Unaelewa ambacho nakizungumza? Wewe nitakumwaga utumbo.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Siri ya baba, siri ya baba.
Mr. Kawaida, vipi? Umekuja lini? Umeingia saa ngapi? Na kwa nini unamkunja binti yako?
Mgaya, una maana gani kusema kwamba huyu binti ni mwanangu? Una maana ipi kusema hivi?
Uliniachia akiwa na miaka 2 na ukasema unaenda kutafuta maisha ughaibuni, utakuja umhudumie. Ndo unakuja kutoa roho yake. Madawa, biashara gani ya madawa mnafanya? Mmeanza lini? Saa ngapi?
Kwanza naomba unisamehe sana. Ni kweli nilikuahidi kwamba nikirudi nitaweza kumlea binti yangu. Mambo yalikuwa mengi sana ughaibuni. Nilivyorejea nimekutafuta sana. Nimekutafuta walau niweze kumuona hata binti yangu. Lakini kaka, ulipokuwa unakaa uliondoka. Ningekupatia wapi kaka? Nimetamani hata na mimi nirudi niweze kumpa malezi mwanangu kama baba. Kaka, usinilaumu.
Miaka 18 imepita, leo ndio unatokea. Unakuja kumpa mwanao nini? Kifo? Umgeuze mwanao kuwa tuta? Muue? Kaka, muue.
Tafadhali naomba ongea na binti yangu ajue kwamba mimi ni baba yake mzazi na nahitaji kumlea na nahitaji kuondoka naye. Tafadhali.
Siri ya baba, siri ya baba.
Binti yangu, mwanangu.
Hapana, wewe sio babangu. Babangu ni yule ambaye amekaa pale amenilea mimi kutoka utotoni mpaka hapa nipo hapa. Wewe sio babangu. Babangu ni Mgaya.
Sawa we mwanangu, ila siri ya baba.
Una kila haki ya kuzungumza hivyo. Una kila sababu ya kuzungumza hivyo mbele ya baba yako. Lakini tambua kwamba mimi nimehangaika sana kukulea wewe. Nimehangaika kwenda kukutafutia mpaka ughaibuni. Nimerudi nimekutafuta sijakuona mwanangu. Na yote unayoona nayoyafanya yote ni kwa ajili yako. Kwa hiyo tafadhali mwanangu, naomba unipe nafasi na mimi nikulee, nikupe mapenzi na mahitaji yote kama baba kwako. Tafadhali mwanangu, kuomba ondoke na mimi. Usinifanyie haya kama alionifanyia mama yako, kunitelekezea wewe ukiwa na miaka 2. Tafadhali naomba tuondoke mwanangu. Kaka, zungumza naye, umueleze kwamba mimi ndio babake mzazi, na umueleze kwamba mimi nimehangaika na hayo yote nilikuwa nafanya ni kwa ajili yake. Tafadhali zungumza naye kaka.
Mimi sijawahi kumjua mama yako na wala simjui kabisa. Huyo unayemwona hapo ndiye anayejua wewe umetokea wapi. Yeye ndio baba yako mzazi. Nenda naye, nenda na baba yako. Na hii ndio ile siri ya baba niliyokuambia. Kuna siku utajua siri ya baba.
Tafadhali naomba tuondoke mwanangu.
Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Huya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie, chana chumia tumbo baba yako. Siri ya baba.